Anasema mama amekuja kwa ofisi akaniambia amefungiwa nyumba. Natorai bwana. Akasema amefungiwa ati 7,000. Sasa nikamuuliza mama, wewe unajua kuna nyumba za Ruto za shilingi 4,000? Akasema haamini. Nikapigia Hinga PS. Nikamwambia niko na ngiri mbao, nataka kulipia huyu mama deposit. Saa hii mama ako kwa hiyo nyumba. Halo. Wapi makofi ya William Ruto jamani? Juzi nimeenda kuangalia mitandao Mombasa, Coast General Hospital. Nikapata mama moja mzee ametoka upasuaji, anangoja madawa aondoke. Nikamwambia mama, hujambo, mimi ndio waziri wa mitandao. Wafanyaje hapa mama? Ananiambia mimi nangoja kupata dawa niweze kuondoka mwanangu. Na hospitali umelipa? Mwanangu nimelipiwa 100,000 na huyu gavana wa Mombasa. Lakini upasuaji nimelipiwa na serikali ya William Ruto kwa saa 1.4 million. Hivi kama mnanisikia nyinyi? Kila mahali Kenya. Sasa kutoka Nairobi kuja Thika iko jam na iko highway. Mheshimiwa Ruto anataka kuweka expressway kama ile ya Nairobi Mombasa. Na nyinyi mnasema namna gani? Mnasemaje nyinyi? Na Dubai kata huo nodheri. Njaa inafukuzwa na pesa mfukoni. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais anapeana Nyota, pesa ya Nyota. Wangapi wanaamini pesa ya Nyota inapeanwa? Kweli jameni. Tangu ubeberu hakuna serikali imefanya maendeleo kupita hii ya Samoei Ruto. Ni kweli? Ni kweli? Yale yamebaki sio mipango, ni kazi inaendelea. Sio mpango, ni kazi inafanya nini? Sasa tunazungumza na Mheshimiwa Rais kwa sababu ujenzi umeanza kwenda juu, uchumi umeinuka. Sasa tutapunguza kodi ya wananchi wa kawaida ianguke chini kabisa. Rais bwana nyie.